Tunaomba mchango wa sijui wa kuomboleza msiba wa ndugu yetu na ni sister yetu Solange, sijauona. Hata grupu haikufunguliwa, lakini kipindi cha Mr. Gavi walifungua mpaka na grupu la kuweka michango. Sasa hapo kuna maana gani ya kusema tu kwamba kuna Bembe to the World?
Lakini kama neno hilo ila.
Na yule mtu ndio maana kila mtu anasema ule mtu ni mtu ambaye ana akili kubwa sana kutuzidi, na kumbe hana chochote. Hao wasanii wote ambao wako humu, kuna watu ambao wanamzidi umri, kuna watu ambao wana maadili kumzidi, na kuna watu ambao wanafanya vizuri. Lakini wote walienda na mkumbo kwa sababu ya nyimbo moja ambayo alishirikisha yeye na Mr. Gavi, msiba waliweka. Na ni mtu ambaye hakuwahi kufika huko, hakuwahi kutufanyia kitu hata kimoja. Kwa hiyo mimi sijawahi kumsikia anafika huko siku hata moja. Lakini kwa sister wetu huyo hapa tuliishi naye miaka mingi huko, alitoka hapa kaenda Kongo. Hata voice ya kusema tu kwamba tukongoe sijaiona.
Hii ni Benety Media. Tuko Beneti na wewe leo na kesho.
Hello fans, mambo vipi? Mambo ni aje ndugu mpenzi mtazamaji popote ulipo duniani. Hii hapa ni Benety Media, tunakuletea taarifa leo na kesho, tuko pamoja na wewe. Nyuma ya kamera niko director wangu kumuita Boni, kwenye mic mtangazaji wako pendwa nite Jeffrey JK. Na leo hapa nipo na Karantini. Huko jini YouTube mambo mengi yanaendelea ambayo yanamhusu Karantini, huko akiachia chupa ambayo inaitwa Toi Mane, ambayo kidogo leo imemfanya awe mahali hapa ili tujue mawili matatu kuhusiana na Toi Mane. Labda kwa nini Toi Mane imeimbwa Toi Mane mpaka sasa hivi nimeshindwa kupata picha. Kama ni wako wa kwanza, hakikisha umesubscribe, like na comment kwa channel hii hapa ili uendelee kupata taarifa zaidi. Kaka vipi?
Safi.
Kama kawaida.
Kawaida kabisa.
Naona upoaji ni mwingi sana. Au sio?
Nimepoa sana.
Naona ududu hapo hapo kichwani kama Tupac.
Ah, mambo mengi sana.
Au sio? Tupac akiwa kuchemsha Karantini.
Wabogo.
Labda siku ya leo inaweza kuwa imeanzaje kwa upande wa Karantini?
Mimi niseme siku imeanza vizuri na tunaelekea kwenda kuimaliza vizuri.
Naelekea kuna kumaliza vizuri, au sio? Sasa hivi majira ya saa 7 mchana, au sio?
Ndio.
Labda kile tu asubuhi Karantini wanapenda kutumia kinywaji cha aina gani?
Yaani mimi bana, mimi napenda sana kutumia malti.
Malti, au sio? So Mirinda, so Pepsi, so ni malti.
Malti ndio vitu vyangu. Hamna, mimi napenda, yaani malti napendaga sana.
Ase, hongera kwa hilo. Kwa kila siku unaweka ratiba au unaweka bajeti ya shilingi ngapi?
Sana. Yaani mimi malti yenyewe ni buku jelo tu.
Ya.
Buku jelo ndo malti yenyewe.
Kwa bajeti yako kila siku ni buku jelo asubuhi.
Yaani buku jelo tu, sina mambo mengi sana.
Bado hapo hujapanda saa 5, saa 6 hadi jioni. Hapo ni asubuhi.
Yaani mimi nikitumia malti naweza nikaitumia, mimi siwezi nikaitumia tu kwa siku mara mbili.
Hapo maisha ni moja moja kama energy yani.
Nikitumia mara moja imeisha.
Au sio?
Ni moja tu.
Okay, mimi nisiwe mwingi wa maneno na nisivute sana, tunde tu Toi Mane. Toi Mane. Song yako labda maendeleo yake yako vipi?
Naweza nikasema maendeleo yake yako sawa kwa sababu ni kitu ambacho kina uhalisia ndani yake.
Ndio. Okay, tuzungumzie hii Toi Mane. Toi Mane ni moja ya nyimbo ambayo imezungumzia baadhi ya mambo ambayo yanaendelea hapa nyumbani kwetu. Ningeomba ufafanuzi kutoka kwako kuhusiana na hili hapa. Hii Toi Mane imekaje kaaje na hii idea ilitokana na nini?
Yaani hiyo idea nilijipanga mwenyewe kwa sababu ni kitu ambacho nilikiwaza sana kwa mambo ambayo yanaendelea hapa.
Ndio.
Kwa lugha nyingine naweza nikasema tu imani kama vile tusimame.
Ya, tusimame.
Yaani tusimame kwenye ule mwongozo wetu ambao tulikuwa nao tofauti na ambao tuko nao sasa hivi.
Ya. Kwa hiyo hapa umewataja watu na zipo sauti za watu.
Ndio.
Okay? Ikiwemo sauti ya mbuzi. Labda imekaje kaje? Mimi natamani kupata ufafanuzi kwa sababu mengi mimi siyajui yanayoendelea kwa upande wako.
Swala la nani, swala la kuweka voice ya huyo nani ya mbuzi, naweza nikasema kwamba ni swala nzuri sana kwa sababu mimi nyimbo zangu zote huwaga naanza na voice ya mtu.
Ya. Ya.
Ya, naanza na voice yako. Hata ukiwa ulitusi mtu, mimi naanza na voice yako. Mistari inaanza mbele huko inaendelea.
Wewe unaendelea. Okay? Alafu miongoni mwa verse ya maneno ambayo nimeyasikia na wimbo humu ni kama kuna ubaguzi fulani. Labda kwa upande wako ubaguzi unahisi upo vipi na umeanza au unatokana na nini ubaguzi ambao umeuleta wewe au umeuonesha wewe ubaguzi upo?
Ya, naweza nikasema tu kwamba ubaguzi upo na ubaguzi ni mwingi sana kwa sababu ya ukiangalia awali saizi kuna misiba miwili ambayo tulikuwa tunayo. Kuna msiba kaka yetu fulani sijui alikuwa anaishi sijui kijiji gani kule na kilikutana na huo msiba wa Mr. Gave.
Ya, anaitwa Chris.
Chris, tulikutana na msiba mwingine wa Mr. Gave, lakini yoyote walichukulia ni misiba ya wasanii, lakini hakuna msiba ambao waliokaa kipaumbele kama ule wa Mr. Gave. Na Mr. Gave yule mimi kiupande wangu mimi nilikuwa simjui. Ambaye mimi nilikuwa namfahamu mimi alikuwa ni Chris, ndio mtu ambaye nilikuwa namfahamu mimi, lakini msiba wa Mr. Gave ulichukua gumzo kuzidi msiba wa mtu wetu ambao sisi tunamfahamu. Kwa hapo nianza kuona kuna kao tofauti. Na nikaanza kuvuta picha, kumbe hapa kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Kwa hiyo inatakiwa tuwe tunawaambia ili wao wanajua ukweli wa kile ambacho wanakifanya kama wanakosea.
Okay, unajua hii Toi Mane pengine kuna watazamaji hawaijui. Kabla tujasogea mbali, ili nipate comments za watazamaji kuhusiana na hii Toi Mane. Najua hapa tupo studio, tunatoa burudani za yote ikiwemo ni story, ikiwemo like Burudani ya muziki, ningetamani kidogo upige kapela ya Toi Mane ili watazamaji nao waelewe, maana kuna watu ambao wanasikia Toi Mane lakini pengine labda hawajapitia kwenye akaunti yako.
Ndio.
Ya, ningetamani kidogo tu uruke nayo.
Kwa mimi naweza kuipiga.
Ya, unaipiga Toi Mane hapa hapa tulipo. Aso kwenye simu, ukipiga kwenye simu hapo inaonekana ehe, unapiga hapa hapa live.
Sio kwenye simu yangu. Unajua mimi kidogo sauti yangu ni mbovu sana kwenye swala la
Hivyo hivyo, unajua kidogo wewe ni rap. Na marapa ni watu ambao wanakuwa wapo tayari muda wote, ni tofauti na wasanii wengine. Rapa anaweza kafika sehemu yoyote ile na kaimba bila kujipanga. Ni kufika tu kapiga nani huwa mnaita freestyle. Freestyle huwa mnajipanga? Freestyle mimi nahisi hakuna kujipanga.
Sawa.
Freestyle unakuta tu kama ni tunaimbia kuhusiana na masuala ya jamii. Ah, neno kuu ni jamii, basi mimi nashuka nayo.
Ndio.
Ya.
Yaani sasa nikasema kwa na uwezekano wa kuianza hivi kwa sababu inayoanza ni voice zao kwanza.
Ya, unaanza tayari. Na achana na voice.
Yeah.
Ya, tunaanza pale ulipoanza wewe ya.
Kwa mimi naanza mimi. Sawa. Kwa nianze?
Anza.
Naomba action basi nianze.
Action. Tuondoke.
Naomba tena action tunapiga.
Okay, action.
Haya. Toimane toimane toimane. Tonke mbele tonke mbele da Solange bapumbavu banyangoma bahanye kusanye bita makona falanga chanyago bino nakadinji twakonya bita. Mwalu bro, mambo ni mengi sana.
Mwalo.
Yani mambo ni mengi sana. Nikisema nianze kuyaongea hapa kuna vitu vingine mpaka kichwa kitaniuma.
Mambo ni mengi sana. Au sio?
Ya, mambo ni mengi sana ambayo niliyazungumza.
Okay, naanza hapo hapo kwa sababu hapo nimemsikia ametajwa Nyago.
Ndio.
Labda kitu gani ambacho kinaendelea kati yako wewe na Nyago? In deep.
Ya, mimi yule brother mimi sina shida na mtu. Mimi sina shida naye kabisa.
Una shida naye?
Yani sina shida naye, lakini nishasikia maneno mengi sana aliyoongea, lakini mimi sina shida naye.
Una shida naye?
Mimi nipo hapa tu nimetulia.
Vipi clip yake uliona?
Clip yake niliona.
Anadai kwamba wewe sio mwanae na huwezi kuwa mwanae. Labda kitu gani ambacho mnatuficha hapa katikati ambacho hatukielewi kabisa?
Mimi sioni kama kuna shida yote ile. Na kama alisema hivyo basi mimi nami, yani mimi peke yangu mimi sio mwanake kwanza. Yaani masuala ya yeye kusema eti kwamba mimi ni mwanake, mimi sio mwanake. Labda alikuwa anaisha nafikiri mimi ni mwanake. Mimi sio mwanake. Yaani mimi sio mwanake kabisa na mimi siwezi nikawa mwanake kama alivyonikana yeye. Na mimi ndio nimemkana na mimi siwezi nikawa mwanake.
Huwezi kuwa mwanae.
Yaani siwezi nikawa mwanae kweli.
Au sio? Tukiachana na swala la hili la Dikri, la Nyago hapa limetajwa swala la Bembe to the World.
Ndio.
Umezungumzia wana ubaguzi, labda ubaguzi wao uko wapi?
Ya ubaguzi wao ni mwingi sana kwa sababu kwanza mimi masuala ya Bembe to the World mimi siyajui. Yaani mimi kuniletea masuala ya Bembe to the World ni ya kwao ambao wanajua wenyewe kwa sababu hawashirikishi mtu. Kwa hiyo mimi mambo ya Bembe to the World mimi siyajui. Na kama nimesema wana ubaguzi kwa kuna namna moja ama nyingine, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo aliyafanya. Hivi sasa hizi tuna msiba wa sister yetu ambaye anaitwa Solange.
Yeah.
Na ni mtu ambaye tuliishi naye huku muda mrefu sana. Alitoka hapa alifia Kongo. Lakini sasa hizi sioni hata simu ya kusema eti kwamba mchango, tunaomba mchango wa sijui wa kuomboleza msiba wa ndugu yetu na ni sister yetu Solange, sijauona. Hata grupu ikufunguliwa, lakini kipindi cha Mr. Gavi walifungua mpaka na grupu na kuweka michango. Sasa hapo kuna maana gani ya kusema tu kwamba kuna Bembe to the World?
Lakini kama neno hilo, ila mimi nitawaachia watazamaji pamoja na mashabiki hilo swala, wao tutajua maoni yao hapo kwenye comment. Hakikisha umedondosha comment tujue labda wewe unaweza ukachangia maoni gani. Kwanza nitoe hongera kwa kumwimbia Queen Solange nyimbo.
Ndio.
Hongera kwa hilo. Ila kwenye nyimbo yako kidogo kuna maneno magumu sana ambayo kuyaelewa inaomba mpaka mtu uwe na D mbili.
Ndio.
Maneno ambayo ni ya mafumbo zaidi. Na huko hayo mafumbo umeyashushia watu hapa hapa nyumbani. Tuachane na hilo. Na I think na imani uliona maneno au ulisikia maneno ya ndugu yako Bwana Gatuso Wanyanga.
Ndio.
Labda vipi alichokiongea yupo sahihi ama yupo sahihi?
Alichokiongea yupo sahihi.
Why yupo sahihi? Kwa nini awe sahihi?
Ya,
Usahihi wake umetoka wapi?
kwa sababu kwanza kuna clip ambayo niliwahi kuiona mimi ya sijui Diki anamwambia anapanda mtandaoni na kusema tu kwamba amjui Gatuso. Hiyo clip mimi nilifuatilia sana na mpaka naye afikie kuongea vile, ina maana kuna kaugomvi ambao kanaendelea.
Okay.
Hauwezi kuja kusema mtu kama Gatuso kwa umjui hapa kambini. Mpaka mtoto wake wa Diki mwenyewe anamfahamu Gatuso, anakosaje kumjua? Kwa ni vitu ambavyo labda wanataka wajiongezee wenyewe kwenye mazingira yao. Ndio maana nasema hivi, hakuna Bembe to the World hapa.
Hakuna Bembe to the World.
Hakuna Bembe to the World kweli.
Labda ili Bembe to the World iwepo inabidi watu wafanye kitu gani labda kwa upande wao?
Inatakiwa watu washikamane.
Washikamane.
Tuwe kitu kimoja. Bembe to the World itaenda vizuri.
Bembe to the World itaenda. Watu wakishikamana Bembe to the World itakuwepo.
Yani wakitulia tu sehemu moja, kusiwa kuna konaza hii sijui nini. Yani Bembe to the World itakuwepo kabisa. Kila kitu kitakuwa yupo sawa.
Kidogo kipengele kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea. I say Ngoja nikupe tu hongera kwa sababu inaonekana ungekuwa na uwezo wa kutandika msiba wa Solange ungetandika hata au sio?
Mimi ningeweka bro, mimi sina ubaguzi. Kwa Gave tulienda tukafanya, tukaweka michango, msiba tuliweka, tukakula, tukasaza, tukarudi nyumbani.
Labda
Sasa kwa hiyo nakosaje kuweka msiba kwa sister yetu ambaye tuliishi naye huku? Mimi Mr. Gave mimi nilikuwa simfahamu na simjui mpaka sasa. Alivyokufa mimi niona ni picha tu. Na wana sababu zao za wao kutokuweka msiba wao, na wana sababu ya wao kuweka ule msiba Mr. Gave. Sababu mimi naijua mimi.
okay, ni sio mwingi wa maneno. Okay, unasema unajua sababu ya wenyewe kutandika msiba wa Mr. Gave afu au kutandika wa Solange.
Yeah.
Okay, hiyo sababu ni ipi? Sisi tunatamani kuijua.
Yeah, na ukifuata nilivyoimba mimi niliwaambia tu kwa au kwa sababu waliimba nyimbo ya Sharji. Na huu msiba wamechukua kama Sharji, ikawa Sharji yake peke yake.
Okay. Kwa hiyo walichukua msiba kwa sababu ya nyimbo ya Sharji ambayo ni fiti Nyago fiti Gavi.
Ehe, kwa sababu ya ehe, na wakaweka msiba kwa sababu ni nyimbo yao ya Sharji, na mpaka saizi msiba wao umewapa Sharji kwa kila ambacho wako nakifanya wenyewe.
Oh, kwa hiyo walifanya msiba kama biashara.
Yani walifanya msiba kama biashara fulani vile.
Au sio?
Kwa sababu ukiangalia hata mazingira ya mtu, yani mtu amefariki, wewe ulikuwa bado umeandaa audio. Sasa unaanzaje kutoa video na wakati mtu hayupo? Kwa hiyo ina maana kuna upepo ambao aliuangalia pale kwenye ile njia. Na yule mtu ndio maana kila mtu anasema ule mtu ni mtu ambaye ana akili kubwa sana kutuzidi, na kumbe hana chochote. Hao wasanii wote ambao wako humu, kuna watu ambao wanamzidi umri, kuna watu ambao wana maadili kumzidi, na kuna watu ambao wanafanya vizuri. Lakini wote walienda na mkumbo kwa sababu ya nyimbo moja ambayo alishirikisha yeye na Mr. Gave, msiba waliweka. Na ni mtu ambaye hakuwahi kufika huko, hakuwahi kutufanyia kitu hata kimoja. Kwa hiyo mimi sijawahi kumsikia anafika huko siku hata moja. Lakini kwa sister wetu huyo hapa tuliishi naye miaka mingi huko, alitoka hapa kaenda Kongo. Hata voice ya kusema tu kwamba tukongoe sijaiona.
Hujaiona kabisa.
Sijaiona kusema tu kwamba tukongoe, sijui tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Haipo hiyo.
Basi mimi natoa nafasi moja kwa mimi na watazamaji wangu tusikie lolote kutoka kwa kwamba labda hatujalizungumzia au yani kifupi tunatamani kusikia maneno yako ya akiba. Lipi ambalo labda ulitamani kuliongea, lipi au ujumbe gani ambao ulitaka kuwapa watu wanaokutazama like jamii nzima kuhusiana na ile ambalo linaendelea hapa Nyarugusu na ambalo linaendelea nje ya Nyarugusu kutokana na situation nzima ambayo mnaipitia kama changamoto, kusema kwamba mnabaguliwa, makundi yanakuwa ni mawili. Basi mimi natoa hiyo nafasi kwako mimi na watazamaji wangu tukusikilize.
Kwanza naweza nikasema kwamba nashukuru kwanza kunipa nafasi ya kuongea, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakitamani sana kukiongea.
Ndio. Yeah.
Na labda naweza kuwa nilikiongea kwenye muziki, lakini lazima nikiongea nao huko kwenye media.
Okay.
Yeah. Hapa kambini sasa tuna makundi mawili ya wasanii. Hivi kuna makundi, sijui kuna kundi la huku na ila kule sijui wanaita sijui zone ya 14. Hayo makundi mawili.
Yeah.
Haya, kwa yale makundi ya kule zone ya 14, kipindi ambacho nenda kushoot audio mimi ndio kipindi ambacho yani siku ya kufuatia ndio nilisikia producer nipigia simu akaniambia kwamba kwa ile nyimbo, kwa sababu mimi sikulalisha nyimbo. Nilivyoenda kurekodi leo na usiku nikaposti nikana kwamba nitangulize wasikie na labda kuna kitu ambacho wanaweza kukifanya. Lakini mpaka saa hizi zone ya 14 wanaandaa mazingira yao. Wanaandaa mazingira kwa sababu ya msiba. Na nadhani labda video ndio inaweza ikapostiwa hata siku hizi ngapi hapa. Na labda inaweza kushapostiwa tayari. Unaona, kwa sababu niliwastua na walikuwa hawajui kwa kile ambacho nilifanya. Kwa hiyo nilichokifanya mimi kilionekana kuwa kipo kwenye haki.
Oh. Huo ndio ujumbe wako.
Ndio ujumbe wangu ambao kwa ningewaambia tu kwamba kwanza mimi ningesema tu kwamba hayo masuala ya kusema tu kwamba mtu anakufa Kongo, sijui anakufa wapi, sisi watu wa huko tunamwimbia. Zamani alikuwa hayapo na muziki ulienda. Lakini sasa hizi sijui ndio hiyo Bembe to the World ambao mnasema mnazungumzia hapo ndio sababisha mpaka yao hivyo. Sawa, Bembe to the World kwa sababu sisi wote ni wabembe. Lakini kwa hali kama na hiyo hapo tunafanya ni ubaguzi. Hakuna namna ambayo mnaweza mkafanya mkamtengenezea mtu mmoja mazingira kwa maslahi yenu na mtu mwingine mkamwendea tofauti, sio vizuri. Ni kitu ambacho labda mtu mwingine hata kikisikia lazima roho itamuuma.
Yeah. Poleni kwa hilo. Poleni sana kwa hilo.
Tushapoa.
Okay, mimi sitaki kuzungumzia mambo mengi sana kuhusiana na hilo. Nirudi upande wa nyimbo yako. Hapo kwenye section comment. Zipo comment ambazo nimeziona kidogo ambazo wamekupongeza. Hongera kwanza.
Asante.
Okay, moja kati ya comment ambazo nimeziona ni za wasanii wapo nyumbani kwetu. Nimeona Kill Nice amekwambia good job. Kazi njema. Alafu kuna comment ambayo nimeisoma ni ndefu kidogo ambayo kuna mtu ana comment anadai kwamba Director Sebastian na Director nani? Asimi na sio unaikumbuka.
Sijui GM, sijui GM.
Director GM kwamba tumsupport dogo, anachokiimba ipo sahihi na ni ukweli, tumsupport. Labda mpaka sasa hivi ni support gani ambayo umeipokea kutoka kwa ndugu zetu hapa nyumbani ambao wapo nje na ndugu zetu hapa hapa?
Mimi sijapata support yote ile, ila shida ni maneno. Ya comment zenyewe niliziona ni leo asubuhi, ila toka jana nilikuwa sijaziona, ila niliziona ni leo asubuhi.
Na labda mchango wao unaweza ukaja baadaye, ila kuna message ya nani ya brother nani Striker.
Striker.
Striker ambaye yuko Ulaya huko. Ndio alinicheki mpaka WhatsApp. Ndio aliniambia kocha kwamba yeye atanisupport kwa video ya hiki nilichokifanya hapa. Kwa sababu ni kitu ambacho niliimba kina ukweli wake, kitu ambacho kinapitika huku na kitu ambacho kinafanyika mpaka huku.
Yeah. Kwa ndo moja ambayo umeipokea
Ndio moja ambayo naweza nikasema kwamba hiyo nilipokea, na vile vile naweza nikasema nilipokea kwa maneno lakini sijaipokea kwa vitendo.
kwa vitendo bado.
Ila alisema tu atasupport hiyo nyimbo kwa video, ndio bado tunamsikilizia.
Okay. Ndio tunamsikilizia. Basi mimi niongee kwamba na watazamaji wangu, kama kuna yoyote ambaye labda hili limemgusa au ana moyo au amejisikia, unajua swala kutoka kwenye moyo na kujisikia kusema pesa ninazo nyingi lakini siwezi kufanya hichi. Pesa ninazo ndogo lakini hichi ni lazima nikifanye kwa sababu hichi ni ukweli. Hichi hapa mimi nimekipenda. Okay, kwa watazamaji wetu, kwa wote ambaye labda ameona au amependa ladha ya Karantini ya uimbaji, kwa sababu anachokiimba ni kinachotokea, ndo ambacho tunakipitia mujibu wa maneno yake. Jaribu kutoa support yako kwa ndugu yetu Karantini ili mradi asonge, kwa sababu muziki unaomba vitu vingi sana ili mtu aje kuwa mtu mkubwa. Naomba support za watazamaji, support za management, support za watu kama nyinyi ambao mnapoteza muda wenu kusikiliza maneno kama na haya ambayo tunaenda kuzungumza muda huu. Nitoe nafasi ya kuomba support au kusema neno lolote kwa wanaokutazama ili tufunge.
Yeah, naweza nikasema tu kwamba wazidi tu kutusupport kwa sababu tunapambana, na tunazidi kupambana, na wazidi kuwasupport nyinyi pia kwa sababu nyinyi ni watu ambao mnatufanya sisi tuonekane kwenye sehemu zingine zingine mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo sisi bila nyinyi hatuwezi tukaonekana sehemu hata moja. Na nyinyi bila sisi hamwezi mkafanya kazi hata moja.
Yeah, hiyo ni kweli. Asante sana. Jamani, hapo mmeenjoy. Hapa nilikuwa na Karantini, mmoja kati ya wanamuziki ambao wana ligoma lao kule YouTube ambalo lina ujumbe mzito sana. Kwa hiyo ningekomba mtazamaji wangu, kama ulivyopoteza muda wako kutazama kipindi hichi hapa, ningekomba upoteze na muda mwingine kutazama song ya ndugu yetu Karantini. Kule kuna ladha nzuri ya muziki ambao pengine labda uliimisi sana, pengine labda ni ladha ambayo kwa wasanii wengine hapo nyumbani huwezi kuipata kirahisi, lakini Karantini amekutengenezea ladha nzuri ya muziki ili mradi uenjoy wewe na familia yako, uenjoy wewe na marafiki zako, uenjoy wewe na jamaa zako, kwa washikaji wako, au sio bwana? Ambaye amenifanya niwe kwenye ubora huu hapa mpaka muda huu hapa ni Director Boni. Kwenye mic ikiwa mtangazaji wako pendwa niite Jeffrey Jikena. Kama ni first time hakikisha umesubscribe, like na comment kwenye channel hii hapa ili usipitwe na habari ya aina yoyote. Na sina mengi ya ziada. Ciao.